Aisha. MJESHI wa Yanga, dakika 90 zimetamatika 2-1. Mmeshindi mwembamba ambao mnaingia nao ugenini. Huu unatosha kutembea kifua mbele kurudi na kombe hili la shirikisho?
Oh, hakika niseme tuna asilimia 65 za kuchukua kombe.
Asilimia 65.
Za kuchukua kombe. Kwa nini? Kwa sababu hao wenzetu wametufunga goli 2-1. Ina maana sisi kwetu tukienda kuwafunga nao goli 2-1, ina maana tunakutana nao matuta. Sawa? Haya. Hao wenzetu wamefunga goli 2-1. Sisi tukienda tukawafunga goli 3 wametoka. Sawa?
Oh, hizo goli 3 zitapita
Kule ni rahisi kuliko huku, kwani Yanga wao hujui tabia yake.
Kule ni rahisi
kuliko huku. Unajua sisi huku tuna wakati mgumu sana. Mimi nasema kuna kipindi nilikuwa nasikia tu fununu, sijui ni nani alikuwa anaongea kwamba bwana, sisi Yanga tunataka tubadilishe uwanja. Uwanja wa taifa tuachie wenzetu watumie uwanja, sisi hatuelewi. Yaani kila mmoja akawa anazungumza.
Nini uwanja?
Yaani walikuwa wanataka kuacha tu kwa sababu wanaona kama mwenzetu kama vile kauwini katika masuala ya kiufundi vile.
Funga sana.
As kauwini mwenzetu kama vile kauwini katika masuala ya kiufundi vile, si unaelewaje hapo?
Masuala yetu.
Sasa tukaona kama kauwini sisi kile tunachokifanya kieleweke, basi tuachie uwanja. Nilikuwa nasikia hiyo na mimi binafsi nilisupport wala kuona kwamba tunajitahidi sana au hatupati matokeo na kuaje. Baada ya kusema hivyo, sijui nao na wakakaa wakafikiria kwamba haya bwana baba yake nini, tusiwabane sana, tuachie ili wasiwe na wazo la kuondoka, wakiondoka tupata tabu hawa. Unaona? Akaona hailegeza. Sasa baada ya kulegeza ikawa sisi tunapata matumaini. Sasa hii issue ya hii nani ya nini hii ya Mwarabu huyo, tumzie issue ya kafu kombe la shirikisho. Hii imewanyima raha sana, japokuwa ndio hamasa imefanyika kubwa mno ya kuwashawishi wenzetu mje mtupe kampani tusimame kama taifa, lakini imewakera sana. Ila nampongeza mzee Mchachu, nimemwona leo kwa macho yangu yuko vizuri. Lakini sisi tunaamini sio wote waliotoa support hiyo. Wengine walituambia hata huko nyumbani, bwana nyinyi sisi tunakuja kwenye uwanja kweli, lakini tunakuja sisi tunaomba dua, lakini sio dua mnayotaka nyinyi. Kana, sasa wewe tu mdogo tu unaongea hivyo, je, hao wakubwa na kitafakari. Nikagundua kwamba vita vipo vya kimichezo, lakini je, tubezi katika hayo? Hapana, tubezi katika performance. Wenzetu wametuini kwa kutumia mazingira ambayo wao labda wameyazoea sana. Unajua mataifa mengine kule baridi, mvua nyingi nyingi, wamezoea sana. Sisi hatujazoea sana. Sisi tunafanya hivyo tu kama vile zamani, kama unakumbuka timu yetu ya Yanga ilikuwa tabia moja, inapokuwa inaenda kucheza mpira Zanzibar ilikuwa haifanyi vizuri. Ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa haina mazoea ya kutumia ile taa. Yaani zile taa zilikuwa zinatusumbua sana sisi. Kwa hiyo tulikuwa tuini. Lakini tukasema, sasa taa mbona sisi vitu vya kawaida kwetu sisi tusionyeshe ushirikiano mzuri. Tukafanya mazoezi, wachezaji wetu wakajua namna kutumia taa. Sasa hivi wanatumia taa vizuri tu popote. Hata ukiwapeleka Ulaya wachezaji wa Yanga watacheza mpira.
Sasa MJESHI, tuzizungumzie hizi dakika 90 za leo za Young Africa dhidi ya USM Alger. Tumezitazama wote kwa pamoja, naamini umezishuhudia kwa undani zaidi. USM Alger ni mpinzani wa aina gani kwako? Huu moto wake wa leo ulioshuhudia hapa, na wewe umeniambia goli 3 zinaenda kuandikika kule kule kwake Algeria. Kweli MJESHI, kweli uhakika wa kurudi na ile kombe lipo ama ushaanza kuingia madoa madoa?
Mimi bwana madoa, mimi kama nilivyokuambia asilimia 65 ndio nachukua kombe, 35 kukosa ile kombe. Kwa nini nimejipa credit? Yanga sio ya kawaida inapokuwa nje. Yanga katika hii kombe la shirikisho la Afrika, Yanga imecheza na nani? Na kabla haijaingia kule katika viwango vinavyotakiwa, imecheza na wanani hao? Club Africain. Imeenda imemtoa kwake. Imecheza na nani tena?
Ila hii finali MJESHI, finali ujue kila mtu anaingia na ukubwa wake.
Basi kama ndio ukubwa, sisi ukubwa huu tunataka tukutangaze kule Algeria. Algeria kule tunataka kutangaza kubwa kwa sababu huku tunajua tunashindana sana, tunapigana vijembe sana, yani kuna kila namna ya kuzoofishana. Wewe mvua tutesa namna hii. Mvua mpaka sasa hivi bado tuna mvua, na kati mvua tutegemee tungepata jana juzi na siku za nyuma. Lakini leo siku ya mchezo husika ati ndio mvua imeshamiri. Jamani tuna mitihani. Sio kuna watu wana ufundi wa mambo haya. Watu wako vizuri.
Haya bwana MJESHI, mimi nimeelewa hiyo mbinu.
Huyo amini.
Unaamini kama hii mbinu?
Mimi siamini kama mbinu.
Sio mbinu.
For real, kwa sababu ya Aina ya football ambayo tunacheza tic tac football ambayo alikuwa anacheza Barcelona kina Xavi na Iniesta. So mpira ulikataa kutembea chini, aina ya mpira ambao ulikuwa unaruhusu na kukimbia kwenye wings. Na ndio best of Mwarabu jinsi anavyocheza, na ndio maana
Kasema mvua ndio imefanya mwananchi leo apoteze matokeo.
No, unajua masuala ya hewa, masuala ya hewa ni ya kiimani, lakini tukirudi kwenye masuala ya football unaweza ukakaa ukaweka tu imani yako pembeni, kwa sababu kila mtu anakaa anaomba Mungu wake na jinsi anavyoamini yeye. Zingine tunataka ni trick na nini hivyo, lakini so for me nipongeze timu yangu mimi kwa kucheza vizuri sana. Sema hali ya hewa kidogo imekataa aina ya mchezo ambao tulikuwa tunacheza, na ndio maana kocha Nabi alianza na approach nzuri ya kuanza na mtu kama Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job pembeni, kwa sababu alijua kabisa uwanja utaruhusu watu kukimbia pembeni. So wale jamaa ni wako vizuri sana kwa kucheza ile man to man blocking, na ndio maana hata Kibwana alivyotolewa umeona wameenda kuruhusu goli la pili ambalo goli rahisi sana, kwa sababu tayari tulisha lose concentration ile ya man to man. Joyce Lomalisa tunamjua ni waziri wa maji, ni best kwenye kushambulia zaidi kuliko kudefend zaidi.
Lakini ulivyomshuhudia mpinzani wako siku ya leo USM Alger, ni mpinzani wa aina gani kwa tafsiri yako?
Ni mpinzani wa kawaida, sema tulikutana na mazingira ambayo ni best kwa mchezo wake yeye. So for me, kwa mimi uwanja ungekuwa vizuri zaidi hapa. Tayari yani tungepata. Yes, shida ilikuwa ni uwanja kwa sababu mbinu zetu pale. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona pia jinsi tulivyoanza,